Kila binadamu anayeanzisha jambo lake ana malengo, kuna mambo anakusudia. Sasa anatakiwa ayafikie malengo yake na ikibidi ayapite. Ndiyo hiyo dua yangu, Mwenyezi Mungu ajalie kituo hichi malengo yote yalokusudiwa yafikiwe na yavukwe inshallah. Hapa ni mahala wanasaidiwa kwa dua na malezi watoto yatima, nimeelezwa hivyo. Na jambo kubwa sana alolisisitiza Mtume sallallahu alayhi wasallam ni watu kuwaangalia mayatima. Mtume kasema, ana wakafilul yatimi kahataini fil janna, mimi na mtu anowalea yatima tutakaa majirani peponi. Ukianzisha mpango wa kuwaangalia mayatima kwenye shida zao, ujue unautafuta ujirani na Mtume Muhammad uko peponi. Unataka jirani yako akawe mtume. Mnaonaje shughuli? Mnapata hisia gani kama mtume atakuwa jirani yako? Unajisikiaje? Hapa mtaani tu ikiwa jirani yako atakuwa mheshimiwa diwani, unajisikiaje? Hata kama hakupi hata mia, ni jirani yako tu diwani, basi unaonaje? Sasa kule peponi Bwana Mtume Muhammad atakuwa jirani yako kama una tabia ya kuangalia yatima. Kwa hiyo hili ni jambo la kheri sana, la kheri sana. Lakini ajabu, kituo hichi leo kimewaangalia yatima, kimetuangalia na sisi tusokoa yatima. Hichi kituo cha ajabu kweli. Kumbe kinaangalia yatima na wengine si yatima. Tumekuja tizamo hapa. Sasa hivi kila mtu hali yake nzuri. Naam. Mmemsikia Sheikh wa wilaya? Sheikh wa wilaya ananiambia hivi, hawa yatima lakini na sisi tulioko sote hapa baba zetu wamekufa, kwa hiyo na sisi yatima. Mimi najua kama Sheikh wa wilaya kalenga kuwafurahisha. Kwa sababu Sheikh wa wilaya anajua umri wa yatima unapoishia. Kuna umri maalumu ukifika hapo mtu haitwi yatima tena. Na kama ikiwa hivyo basi dunia nzima kuna yatima watupu. Mahadha. Kwa hiyo kituo hichi kimeangalia yatima na wengine si yatima. Ni kituo cha kheri, alhamdulillahi rabbil alamin. Nasaha yangu, ili ni kumi la pili la Ramadhani. Tumemaliza kumi la kwanza la mwezi wa Ramadhani kwa mpango uliowekwa wa makumi haya, na tukaelezwa kumi la kwanza rahma, na ashru thani maghfira, ashru al-akhir itkun minan nari. Maana yake kwenye kumi la kwanza kuna watu wamerehemewa na Mungu. Mwenyezi Mungu ajalie na sisi tuwe katika hao. Lisiwe limekwisha kumi la kwanza na hatukurehemewa. Tumeingia kumi la pili la kusamehewa. Hili kumi Mwenyezi Mungu atusamehe dhambi zote, tusibakie na dhambi hata moja kwenye hili kumi la pili. Lakini kuna kumi linakuja linaitwa kumi la uhuru, itkun minan nar, ni kumi la uhuru. Hakuna kitu kitamu kwa mwanadamu kuliko uhuru wake. Hata ukapewa nini, upewe vyakula vya aina zote, upewe majumba ya aina zote na magari ya dunia haya yote, lakini ukazuiwa, si huru, vile vitu vyote havina maana. Na mkitaka kunielewa, waulizeni watu waliowahi kuishi magerezani. Gerezani wanakaa watu kwa hakika ni binadamu wenzetu, na Mwenyezi Mungu awasaidie inshallah, watolewe magerezani waje kuishi huru. Mfungwa anakula, lakini hali anavyotaka na hali muda anaoutaka na halali kwa wakati anaoutaka. Amepokonywa uhuru wake. Hiyo dhiki ya kunyimwa uhuru ndo dhiki kuliko vyote, kuliko vyote. Sasa kumi linalokuja ni kumi la kuwa sisi tuko huru. Anayetuacha huru kumi hilo ni Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anatuacha huru na moto wa Jahannam. Sisi tunakuwa huru, hatuendi kuingia motoni kumi hilo. Mahadha, tujitahidini kumaliza hii Ramadhani vizuri. Innal umura tu'tabaru khawatimaha, mambo yanazingatiwa mwisho. Ikiwa utafanya vizuri mwanzo, ukaanza kuharibu katikati, ukaharibu zaidi mwisho, huku mwanzo hakuna maana. Tutemize mambo ya mwezi huu vizuri zaidi mwisho. Kila mtu hapa hivi sasa aone kama Ramadhani ndio inaanza leo. Inaanza leo. Kwa sababu sasa hivi kuna watu washaanza kuregea. Kuna watu wameshaanza kukimbia tarawehe. Na wanakimbia tarawehe kwa kichochoro cha rakaa 8. Kuna na kichochoro kinaitwa thamani rakaatin.
Baada ya rakaa 8 mbio, anasema hii ndiyo sunna, ndo kafanya Mtume hivi rakaa 8. Tunajua Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa hazidishi rakaa 11 ndani ya Ramadhani na nje ya Ramadhani, tunajua. Lakini kiamu Ramadhani, Mtume kasali msikitini na watu wakamfuata msikitini siku mbili tu. Aliswali siku ya kwanza akaona watu wamemfuata, siku ya pili siku ya tatu hajarudi tena, na ndo hajarudi mpaka leo, maana hayupo. Kwa hiyo ukitaka kuwafiki sunna, ukisali rakaa 8 unataka kuwafiki sunna, usali rakaa 8 msikitini siku mbili tu. Maana rakaa 8 Mtume hakuongeza siku ya tatu. Usali rakaa 8 nyumbani, msikitini siku hizi. Na baada ya siku hizo mbili usirudi msikitini madum tahiyya. Ni siku mbili tu. Ukasali rakaa 8 nyumbani. Tunajua sisi jamani, wanaotoka msikitini rakaa 8 usiku wanaenda kwenye kheri, wengi wao wanakwenda kuchezea TV, wanakwenda kuchati na simu, wengine wanakwenda kukaa kwenye vigenge vya kahawa kusengenya wenzao. Yani mtu katoka msikitini anakwenda kusengenya watu, na Ramadhani hii, na Ramadhani kama hii. Halafu rakaa 8 za Mtume tunazijua sisi. Mkewe Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha anasema kana nabiyu yaqumu fi ramadhana hatta tatafatara kadamahu sharifatani. Mtume alikuwa anasimama Ramadhani wima mpaka miguu yake inavimba. Rakaa ya Mtume moja mpaka miguu inavimba. Wewe rakaa zako 8 ni inna atainaka na kul huwallahu na wal asri, mbio kwenda kupiga umbea huko nje huko. La, tusitafute uchochoro wa ibada, mwezi wenyewe ndo huu. Mimi nawaambieni jamanini, kuna watu Ramadhani ijayo hamtofika. Kuna watu Ramadhani hii ndio ya mwisho. Na wengine hata sura zenu mkitizama kama zinaeleza hivyo. Yaani unaona kama huyu kweli Ramadhani ijayo atakuwepo huyu. Inshallah Mungu atubakishe mpaka Ramadhani ijayo. Kwa sababu hata Ramadhani ya mwaka jana kuna watu Ramadhani hii wameikosa. Na wengine ni wanachuoni wamekufa. Sasa na wewe umewekwa Ramadhani hii upo, jitahidi, inaweza kuwa Ramadhani yako ya mwisho. Mwakani utakuwa hapa haupo. Na nikisema haupo uwe unanielewa. Simaanishi utakuwa haupo umekwenda Thailand kutembea au China kununua biashara Guangzhou, la, utakuwa haupo. Nikisema haupo umeshanifahamu? Utakuwa haupo. Itabidi uwe haupo ili waliobaki waseme neno moja tu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Jambo la mwisho na sio kwa umuhimu ni kina mama. Kina mama, mwezi wa Ramadhani huu kwenu nina maneno mawili. Maneno mawili, na hayo ndio namalizia. Kuna kina mama ambao nyumba zenu zimebarikiwa, na mimi naomba ziendelee kubarikiwa. Baraka ninayoikusudia, yupo mwanamke kwenye familia yake, Ramadhani hii imeingia, yeye ni mjamzito. Alhamdulillah, ni neema, ni mjamzito. Sheria imemruhusu mwanamke mjamzito ambaye anapata dhiki kwa ujauzito wake, sheria imemruhusu asifunge. Alhamil hafungi ikiwa dharar na mashaka ni kwake mwenyewe au kwa mtoto wa tumboni, anaruhusiwa asifunge. Kwa hiyo kuna mama mwaka huu hafungi kwa kuwa ni mjamzito. Alhamdulillah, mwakani atakuwa ananyonyesha mtoto ambaye yuko kwenye tumbo mwaka huu. Ya Ramadhani ya mwakani itamkuta murdhia. Hii ya mwaka huu ni hamil, ijayo ni murdhia, ananyonyesha. Na hatofunga kwa sababu ananyonyesha. Na sheria imemruhusu kama anapata dhiki kwa kunyonyesha, anaruhusiwa asifunge. Sasa mwaka huu hajafunga, alikuwa ni mjamzito. Mwakani hatofunga kwa sababu ananyonyesha. Kwa kuwa nyumba ina baraka na Ramadhani ya mwaka kesho kutwa itamkuta ana mimba nyingine, hatofunga. Mwaka unaofuata ananyonyesha. Kazi ni mimba na kunyonyesha, mimba, hafungi tena. Kuna wanawake wameagana na Ramadhani kwa sababu ya mimba na kunyonyesha. Msilete mzaha huo. Haya, wanawake wengine. Na hapa kwenye mambo ya mimba na kunyonyesha, nataka niwape bishara njema sana mama zangu hawa. Wanawake mmepewa kibali na Bwana Mtume Muhammad.
Cha mambo manne tu. Mkifanya mambo manne, mwanamke unasubiri kufa tu uingie peponi. Kinachokuzuia peponi kuingia ni kufa. Mtume kasema idha sallatil mar'atu khamsaha wa samat shahraha wa hafidhat farjaha wa ata'at zawjaha, limebaki nini? Dakhalatil janna. Mwanamke akiswali swala tano, mwanamke akifunga mwezi wa Ramadhani, mwanamke akijihifadhi, akahifadhi kama hivi mnavyoonekana hapa saizi, basi yawe ndio maisha haya haya hivi mlivyo sasa ndio maisha yenyewe. Akahifadhi mwili wake na akamtii mumewe, kuingia peponi kimemzuia kifo. Akifa peponi moja kwa moja. Sasa ukiona we una hayo manne tu, alafu Ramadhani inakuja unaleta mzaha. Mwaka jana una mimba, mwaka huu unanyonyesha, mwakani una mimba, mwaka ujao unanyonyesha. Maana yake moja tu, hutaki pepo. Wewe unakuwa hutaki pepo. Mama zangu, sura yenu hivi sasa ndiyo sura ya maisha yanayotakiwa. Mwanamke ni mtu ajiheshimu sana, na mwanamke akijiheshimu ndiyo dunia nzima inaheshimika. Dunia inapungukiwa heshima pale wanawake wanapoamua kuto kujiheshimu. Pale dunia inakosa heshima yake, inavuka nguo. Na nyie kina baba, waombeeni dua sana kina mama. Mungu akiwaweka vizuri hao, na nyie nyote mtakaa vizuri. Vinginevyo kama hawajanyooka wale, nyie wote mmepinda, hamkunyooka. Na yakiendelea hivyo, asijaribu mwanamume kutafuta mke wa kuoa mwezi wa Ramadhani. Saa hizi kina mama kama mahuri laini kutoka mbinguni wale, safi kabisa. Ukienda kumtafuta saa hizi umeliwa, kwa sababu Ramadhani ikipita unarudi uhalisia wake. Sasa hivi ile hali ni majazi, na majazi huwa haidumu, inarudu hakika. Kwa hiyo hakika itarudi baada nkidhai Ramadhani. Tusaidianeni ili tufunge vizuri, na hapa mwisho pawe pazuri zaidi hapa. Mwenyezi Mungu afute dhambi zetu, Mwenyezi Mungu atustiri aibu zetu, Mwenyezi Mungu atutilie amani majumbani kwetu, Mwenyezi Mungu atulelee vizuri watoto wetu, amuondoe shetani kwenye nyoyo zetu, Mwenyezi Mungu atengeneze afya zetu, atie amani kwenye mitaa yetu na akipe baraka kituo hichi.